Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za KTN leo wikendi, na katika taarifa yetu ya kwanza usiku huu tulikufahamisha kuhusiana na kutekwa nyara kwa bilionea Jaswant Rai. Lakini bilionea Jaswant Singh Rai ni mfanyabiashara mahiri mwenye biashara mbalimbali kwenye sekta za maua, saruji, mbao na vilevile ujenzi na uuzaji wa nyumba. Kama mwenyekiti wa kampuni ya Rai Group, Rai vilevile anamiliki takriban nusu ya uzalishaji wa sukari nchini. Rai aliyerithi himaya hii kutoka kwa babake pia amenunua viwanda kadhaa katika miaka hivi karibuni, ikiwemo kiwanda kilicholemaa cha kusaga karatasi cha Pan Paper. Mwanahabari wetu David Muthoka anafafanua ulimwengu huu wa Rai.
Akiwa amevalia kilemba cheusi cha kitamaduni, suti maridadi na ndevu nyeupe kichwani, bilionea Jaswant Rai sio mfanyabiashara wa kawaida. Rai amekuwa akiendesha biashara tofauti tofauti za familia yake na sio tu Kenya bali Afrika Mashariki na hata kupita mipaka ya Afrika Mashariki. Jaswant Rai alirithi himaya hii kutoka kwa babake Tarlochan Singh Rai aliaga dunia mwaka 2010 kule India. Kama mwenyekiti wa kampuni ya Rai Group, mfanyabiashara huyu mahiri anamiliki takriban nusu ya uzalishaji wa sukari nchini kupitia kiwanda cha West Kenya Sugar kilichoko Kakamega. Kiwanda hiki ndicho kinachotengeneza sukari ya Kabras na Itiri Sugar kule Bungoma pamoja na Olepito Sugar Busia. Rai Group pia inamiliki kampuni ya mafuta ya kupikia ya Menengai Oil Refineries, kampuni aliyochukua usukani wake mwaka 2011. Miaka 12 baadaye, kampuni hii inatengeneza mafuta kama vile Top Fry, sabuni za kuoga za Menengai, poda ya kuoka ya Menendazi, sabuni za kufua pamoja na mafuta ya kujipaka mwilini ya Menengai. Kwenye ulimwengu wa simiti, Rai amewekeza kwenye Rai Cement iliyoanzishwa mwaka 2017 kwenye barabara ya Kisumu hadi Kericho, kulenga wateja kutoka maeneo ya Nyanza, kaskazini mwa bonde la Ufa pamoja na magharibi. Kwenye sekta ya mbao, Rai Group inamiliki mojawapo ya kampuni kubwa na za kitambo za mbao, Team Sales. Kampuni hii inatengeneza na kuwauzia wateja nguzo za mbao, nyuzi za mbao, mbao za plywood pamoja na vibao vya kuzuia. Kampuni hii ina ndugu Raiply inayounda dari almaarufu ceilings, matofali ya mbao pamoja na mbao za chipboards. Rai Group pia inamiliki kiwanda cha Pan Paper baada ya kukinunua kutoka kwa serikali kwa shilingi milioni 900 na sasa kinafahamika kama Rai Paper Mills. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwa kweli ni bilionea ambaye amejikita katika biashara mbalimbali humu nchini Kenya, lakini